Katika kudai madeni ya nyuma, sheria inayotuongoza Mamlaka ya Mapato Tanzania inaturuhusu kudai madeni ya nyuma hadi kufanya ukaguzi wa hadi miaka 5, na tukishakokotoa basi sharti muhusika alipe hiyo kodi, kwa sababu ni kodi ambayo haikulipwa na kwa mujibu wa sheria inapaswa kulipwa.
Umesema sheria inaruhusu kurudi nyuma miaka 5.
Miaka 5 ndio
Ikitokea alikwepa kodi nyuma ya hiyo miaka 5, na penye utaratibu inakuwaje?
sheria inaturuhusu miaka 5 tu, isipokuwa kama ukwepaji wa kodi ulihusisha masuala ya kijinai, basi tunaruhusiwa kwenda nyuma hata miaka yoyote yale kama kuna swala la kijinai katika ukwepaji wa kodi. Lakini kama ni kodi pekee, basi tunaruhusiwa mpaka miaka 5 ndipo tunakoishia.
Na kuna utaratibu wote ambao mnafanya mteja aweze kulipa kodi kulingana na uwezo wake, au anatakiwa alipe moja kwa moja pale ambapo tu anabainika kwamba anadaiwa kodi ya nyuma?
Huwa tunatoa nafasi kwa mfanyabiashara anayehusika kukaa naye mezani na kukubaliana utaratibu wa kuilipa hiyo kodi ambayo huenda hakuilipa kwa sababu moja au nyingine. Na tukiweka makubaliano, tunaandikishana na kuweka mkataba wa kukubaliana namna ya kuilipa kwa miezi mingapi. Na tutakofanya hivyo, basi muhusika anatakiwa alipe kwa kufata mkataba kama ambavyo tumekubaliana. Endapo itatokea kwamba hajafuata mkataba kama tulivyokubaliana, basi Mamlaka ya Mapato Tanzania inakuwa haina cha kufanya zaidi ya kudai kodi yote, kwa sababu amekiuka mkataba tuliokubaliana.
Swala la pia wafanyabiashara kulalamikia kukadiriwa ulipaji wa kodi kubwa kuliko biashara yake ambayo anaifanya, hii inakuwaje?
Kwa hesabu katengeneza yeye mwenyewe, kwa hiyo makadirio yanategemea yeye alicholeta kwetu. Kwa hiyo asilimia ya kodi ya mapato inakatwa kutokana na hesabu zake alizotengeneza yeye mwenyewe. Kwa maana nyingine, yeye ni wa kwanza kutuonyesha kwamba nimepata nini. Kwa hiyo anapokadiriwa, anakadiriwa kwa mujibu wa hesabu zake yeye mwenyewe.
Mlishawahi kukaa na kufanya tathmini ya wafanyabiashara ambao wanafunga biashara zao kutokana na matatizo ya ulipaji wa kodi?
Hatuna taarifa ya wanaofunga biashara kwa sababu ya kodi, kwa sababu tumeweka utaratibu wa kuwasikiliza, na wanapokuja kwa sababu ya kikodi tunawasikiliza na kutatua changamoto zao. Kwa hiyo anayefunga kwa sababu ya kodi, huyu labda amejificha tu huko na kusingizia ni kodi, lakini yule ambaye tatizo ya kikodi pekee tunamsikiliza na kutatua changamoto lake. Na changamoto kama nilivyosema, kama ni kwa sababu ya kodi anayodaiwa, tunakubaliana namna ya kuilipa. Kama ni changamoto ya makadirio, tunapitia upya makadirio yake ili tuweze kupata makadirio sahihi. Na kama akiona kwamba hawezi kuyalipa na biashara inaonekana iko vizuri, basi atakuwa na sababu nyingine, lakini itakuwa sio sababu ya kodi. Kwa hiyo sisi tunapoitoa barua ya mtu anataka kufunga biashara, tunahojiana naye kujiridhisha kabla ya kumruhusu ili afunge biashara.